Kinacho trend kwa sasa ni Juma Nature kususia show ya Wasafi Festival Mtwara, ambapo
It is
unajua tuliona posti ya Wasafi wamemposti Juma Nature na kundi la TNC ambalo linamuunganisha Juma Nature, Temba na Chege, lakini kwenye stage tulimuona Chege, tulimuona na Temba, hatukumuona Juma Nature. Kwa hiyo mgawanyiko mwingine bwana huu, watu wametumia nguvu kwenye kuungana na nini na vitu kama hivyo. Tunakumbuka mtu aliyeliasisi ili kundi ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kilifanyika kitu kikubwa, lakini migawanyiko imeanza na migawanyiko hii huwa inatokea kwenye maslahi. Inasemekana Diamond alikuwa anatakiwa kumlipa Juma Nature 500,000. Umeona, 500,000 Juma Nature kwa brand yake, akaona haiwezekani, mimi kwa brand yangu hailingani na shilingi 500,000. 500,000 ni hela ndogo. Mimi na ukubwa wa muziki wangu unazidi hiyo 500,000. Kwa hiyo akasusa. Kupitia Instagram Juma Nature aliposti picha yake, lakini chini akaja shabiki yake akamuuliza, bwana, inakuwaje, mbona hatuja kuona Wasafi Festival? Akamwambia mimi so wa kulipwa. Akajibu ile comment kwamba mimi so wa kulipwa 500,000, maana hizo ni dharau, yani mimi ni wa kulipwa 500,000, hizo si dharau. Unajua kuna kauli fulani hivi aliitumia kama mkazo. Kwa hiyo watu wengi wakashuka kwenye comment zake nyingine zilizofuata, kwenye posti zake nyingine zilizofuata, wakashuka comment kwamba muziki wako umeisha, umeona, 500,000 kwa usawa uliopo 500,000 inakufaa na nini na vitu kama hivyo. Wengine wakawa na mkingia kifua na vitu kama hivyo. Hii issue imekuwa ikisemekana kwenye matamasha ambayo yanakuwa ni makubwa, wasanii wengi huwa wanalipwa pesa kidogo, lakini wanaitumia kama platform ya kujitangaza. Tunajua festival nyingi ambazo zinafanyika Tanzania zinakuwaga kubwa, lakini malipo yao yanakuwaga ni madogo sana. So kwa Juma Nature aliona haina maana, yeye sio msanii ambaye anahitaji kutengeneza audience kwenye show za kawaida kama hizi za Wasafi Festival ambazo ameshagafanya sana, ameshafanya Fiesta, ameshafanya mafestival mengi sana kwa umri wake kwenye game na muda mrefu muda alioishi kwenye game. Alafu ukiangalia kwa upande mwingine kuna wawekezaji wengi, kuna wadhamini wengi, umeona kuna watu wamesponsor sana kazi. Kwa hiyo hiyo show ilikuwa na kiingilio pia kikubwa. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa inampa jibu yeye kwamba anastahili kulipwa pesa nyingi zaidi ya hiyo. So usisahau kusubscribe EMP Digital na kuendelea kutufuatilia, tutaendelea kukupa information na issue nyingine nyingine zinazoendelea kwa Wasafi Festival na entertainment kiujumla.